Hivi wewe kwa nini unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Unaniona jinsi ambavyo jamani shangazi anavyonikimbiza kule. Hata kusimama na kusema kwamba mimi ndo nimekula chakula. Hujasema, umetoa macho utasema vile unaaga msiba. Au maiti ulioiona sasa inakutisha zaidi. Vipi ndugu yangu? Mbona unakuwa hivyo jamani? Eh? Nini kwani? Yaani unataka mpaka shangazi anitoe jicho la mwisho, si ndio? Unataka yani mpaka mimi niwe mlemavu hapa, si ndio? Eti yaani wewe kula umesikia utamu mwenyewe, alafu jana si nimekuuliza wewe ukaona badala ya kusema ukaona uwe uchikichie chini.
Unaongelea nini weye? Mfanyakazi wa ndani? Vipi, mbona maneno ya kutoka sana? Kwani mie siruhusiwi kula chakula? Mie sio mfanyakazi wa ndani. Mie namwita huyu babangu mkubwa. We nani mwenzangu? Maanake ufahamiki tafran. Dongo limekuchakaza tena likakuchakaza tena. Kazi yako vyombo, ndio maana unafahamika kama mwizi. Sasa mimi na jiko wapi na wapi? Ulitaka niseme nini? Eh? Chakula nacho kitu cha kusema. Yaani chakula nianze kutoa koromeo langu, yani naanza kusema kwamba nala chakula. Chakula mavi. Eh?
Eh? Ndugu yangu, nini shida? Yaani unataka kuona mimi nimepigwa? Yaani wewe wakuniita mimi mfanyakazi? Sasa kwa taarifa yako, huyo unayemuona mie shangazi yangu, tena shangazi yangu wa damu kabisa. Sinchezee mimi, usitake kunichanganya mimi. Shachanganyikiwa mimi. Unataka kunichezea chezo eh? Yaani wewe kula ule ukalisha matako yako pale kama mbigiri ambazo zimepasuka mara mbili. Kuongea uongei, kitu chochote usemi. Yaani unataka mimi ni hamjanijua na mie nachanganyikiwa vibaya. Wewe mimi nachanganyikiwa vibaya, wewe nitolee macho wewe. Mimi nishawahi kuwa chizi kwa taarifa yako.
Kwa hiyo ndo tuseme wantisha, ndo tuseme nini? Eh? Wataka kuntisha? Wataka kupiga pi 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 pi, ukafikiri kwamba umepata mnyonge wako, si ndio? Kwa taarifa yako mie sio mnyonge. Eh? Unanisikia vizuri? Kusema kula sisemi, nione sasa utafanya nini. Kama ni mbawa tanua na mie nitanue zangu. We si ndo kwa shangazi yako hapa kakugeuza mfanyakazi na wewe umekaa tu kama vile kama boga ambalo limechachia sehemu. Ah, wafikiri mie naogopa? Mwenzako mie siogopi, huko nilikotoka naaga. Ndo nishakuja tena hapa. Kivumbi kitawatoka.
Unasema nini wewe? Unataka kusema nini? Hebu niangalie vizuri. Nitizame vizuri wewe. Mimi naitwa Hana, Mohana. Wazazi wangu mwenyewe huku wamenishindwa na ndio maana niko hapa mjini. Usitake kunichanganyia, usitake kuniletea habari zako za ajabu ajabu. Ukafikiri kwamba mimi yana eti nitakaa kimya. Ukafikiri yana kwamba mimi ndo nitaogopa, nitatetemeka. Kwa taarifa yako nakwambia vile, utanijua mimi nani. Hicho chakula umekula wewe na nenda kamwambie shangazi mwenyewe. Unataka kuniletea ubabaifu mimi haya? Ubabaifu eh? Mpaka useme nakwambia, unjui vizuri mimi wewe. Mganga kienyeji ndo nishafika.
Ah, huyu kweli chizi. Anjui mie. Kwa taarifa yako mie siogopi, nishaishi na machizi, nishakula na machizi, nishalala na machizi. Mi mwenyewe chizi. Wanataka kunitishia? Kwani chakula shingapi? Mbona nyumba hii jamani na ukubwa huu na chakula nilichokula kiendani? Kila mtu anakuwa kichaa jamani. Unijui wewe. Wao waitwa Mohana, mimi naitwa Emily. Sasa tutaona bangi za nani zinavutika vizuri. Unaenda wapi? Manake nimekuona tu unanyosha njia. Hii ni ofisi, sio sehemu tu ambayo kila mgeni anapokuja anaingia. Okay? Inabidi ufuate procedure za kuingia hapa ofisini. Tafadhali, wewe ni nani? Ni mgeni hapa ofisini? Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu. Ha? Na nimezoea kuja hivi kila wakati nakuja na kuingia. Sasa leo shida niko wapi? Hujaambiwa kwamba mimi nina mpenzi huko ofisini? Una mpenzi ofisini? Ofisi gani ambayo unayo mpenzi? Kwa sababu ninavyojua katika ofisi zetu haturuhusu kuwa na wapenzi wanaokuja kukuona na kuongoza njia njia. Sasa umeiba kitu ofisini ama kitu kimepotea, huoni kwamba utakuwa wa kwanza, mshtukiwa wa kwanza? Ndio maana nikasema ufuate process. Hebu niambie, huyo mpenzi wako ni nani ambaye mimi nilitakiwa kumjua kwamba wewe una date naye, kwa sababu wewe ni malkia mfalme wa hii kampuni. Tafadhali hebu nisikilize, nadhani labda tujaelewana. Nimesema mimi nina mpenzi katika ofisi hii, na sidhani kama kuna mtu mzima ambaye anazuiwa kuwa na mpenzi. Na mpenzi wangu ni lazima nimletee chai asubuhi, analijua hilo, ili aweze kuwa na furaha. Na nijitambulishe kwa sababu sitosubiri kutambulishwa. Naitwa Felicia, ni mpenzi halali wa Justin.
Tuna matarajio makubwa sana katika maisha yetu. Unamzungumzia Justin, meneja wa idara ya masoko, ama unazungumzia kitu gani? Ni bosi wangu Justin, na hivi tunavyozungumza tayari nimeshampelekea kahawa ya kulight up his day. Sasa sijui wewe umekuja kufanya nini, na kama ni chai, tunaaminije kwamba hiyo uliobeba ni chai, haina kitu kibaya ndani yake? Eti mrembo, hili sio kanisa kwamba kila mtu anaingia na kuabudu. Hii ni ofisi na taratibu zake, na inabidi uelewe hilo. Unasema nini? Unampelekeaje chai? Ina maana Justin ajue anatakiwa kunywa chai yangu kama kifungua kinywa kwake kwa siku ya asubuhi? Haiwezekani. Huwezi kuniambia kitu kama hicho. Oh, mamdogo, pole sana, sikujua kama una makasiriko kiasi hicho, lakini Justin ni my boss na naweza kufanya kitu chochote kwa my boss, ili mradi tu awe na smile kwenye face yake. Na unajua ni kitu gani ambacho kinaweza kumpa furaha na smile? Only coffee. Coffee with Miriam. I think and I hope you understand. Nisikilize nikwambie wewe msichana, huwezi kuvunja nguvu zangu tu za bure. Atakunywa chai yangu, na nilishaongea naye, hata kunywa chai ya mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Unasikia msichana, nimeshajua lengo lako. Ndiyo maana nilipokuja hapa, uliponiona nilivyokuwa mrembo, ukaanza kuniongelea vizungu ambavyo hukunipeleka shule. Sikiliza nikwambie, kaa mbali na Justin. I hope ni bosi wako tu na sio mengineyo. Msichana mdogo, hujanijua vizuri. Naitwa Miriam. Nikimpenda mwanaume huwa ni lazima nimpate. Nimemweka katika kiganja changu na soon Justin atakuwa ni wa kwangu. I deserve better. I deserve a boss. I want to live like a woman who own a boss. Na huyo ni nani? Ni mimi Miriam. Nobody, I repeat, nobody ataweza kuniambia kitu chochote. Miriam, mimi ni mrembo. Huyo msichana ni kinuka mkojo tu, hawezi kuwa katika maisha ya Justin. Justin ambaye tumekuwa tukimwona kila wakati, aje achukuliwe na huyo msichana asiyejua kuoga? Come on Miriam, nitakuwa nimelala. Mami, sijui nikwambiaje. Dada anapenda kuleta matatizo katika nyumba yetu. Guess what? Huyu msichana huyu kurumbembe ndiye ambaye amekula kile chakula, halafu akamsingizia Mohana. Unakimbizana na Mohana tu bure.
Unataka kuniambia kwamba Mohana husiki kabisa na hicho chakula? Kwa sababu ninavyomjua Mohana, kama hajala angetoa sauti yake na maropoko makubwa, lakini kama amekula atakunja mkia na kuangalia kwa sura ya huruma. Huyu msichana mdogo baba yako aliyemleta huku nyumbani kwangu hajui amekuja kumtelekeza katika shimo. Nitahakikisha baba yako hatomsaidia. Shule yake itakuwa imeishia hapo. Pumbavu kabisa.
Mami, nakuhakikishia Mohana husiki kabisa na hicho chakula. Huyu msichana amenitamkia mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe, ameniambia kwani utamfanya nini? Mami, ungejua namna gani huyu msichana anakutukana. Anasema yani wewe una roho mbaya. Hajawahi kukutana na mwanamke mwenye roho mbaya kama ulivyokuwa wewe. Mami, huyu msichana hana adabu hata kidogo. Kwa sababu angekuwa na adabu asingethubutu kusema maneno yote hayo. Unajua, yani anafikia mahali hadi anakuita wewe kurumbembe.
Sijui kwa nini baba yako ameniletea shida. Sijui kwa nini baba yako anataka kunikomesha katika kipindi hiki. Analeta ndugu zake ambao siwapendi katika nyumba yangu. Wanatawala na kujidai kama wao ndo mama wenye nyumba. Baba yako sijui anachokitafuta ni kitu gani katika maisha yangu. Nilijua nikiwa kadri nyinyi mnavyokuwa ndivyo nitakavyokuwa na amani katika maisha yangu, lakini naona siku hadi siku ndugu wanaomsonga baba yako ndio wanaokuwa tatizo kwangu.
Mami, mimi nadhani ni wakati wa kuwa serious kidogo. Labda dadi atakuelewa. Dadi ataelewa kwamba hivi vitu anavyovifanya sio vitu vizuri. Ataelewa kwamba msimamo wako uko wapi. Mami, ni wakati wa dadi kuelewa kwamba anapoteza familia yake na kuthamini watu ambao hawezi kuja kumthamini hata kidogo. Ndugu zake wanampenda tu kwa sababu ana pesa, na angekuwa hana pesa, sidhani kama wangekuwa karibu na dadi. Pesa ndiyo inayoongea.
Naona ndiyo maana ndugu zake wako karibu na baba.
Huyu Emi itabidi aondoke, hana msaada wote katika maisha yangu. Huyu baba yako nitamfunza adabu, nitampatia stress ambazo nitahakikisha amelala hapo chini. Anataka kunijua Sia ni mtu wa namna gani. Baba yako ananiletea takataka nyumbani kwangu, tena kwa lazima, tena kwa madharau, bila hata kunipa taarifa kwamba kuna mtu anakuja ndani ya nyumba yangu. Sasa nitamwonyesha.
Robert, ina maana hujanikumbuka hata kidogo jamani? Unajua nimekaa na kusubiri uweze kunipigia kama ulivyoniambia, lakini hukuweza tena kunipigia. Tatizo ni nini Robert? Ulisema kwamba mimi ni rafiki kwako, lakini sidhani kama marafiki ndivyo wanavyotakiwa kuwa. Tunatakiwa tujuane Robert. Licha ya sisi kuwa marafiki, kumbuka wazazi wetu ni marafiki. Kwa hiyo tunapojuana vizuri, ni rahisi hata mmoja anapokuwa anahitaji msaada kuzungumza na mwenzake.
Teddy, unaniona hivi nilivyo? Tokea nimeamka ile asubuhi mpaka sasa hivi sijaweza kukaa chini kama nilivyokaa na wewe. Nimekuwa nikihangaika juu chini juu chini kwa mgonjwa mmoja baada ya mwingine. Kazi yangu sio rahisi, kazi yangu ni ngumu sana. Kazi yangu sio ya kusema kwamba eti naweza kukaa na kujitolea kikubwa zaidi ya hicho ninachokitoa. Mimi nadhani umekuwa na malalamiko mengi sana dhidi yangu, na kuomba ukiona kama nakuchosha unaweza tu kuniblock. Sitojali kwa hilo.
Kukublock Robert? Kwa nini umefikiria hivyo? Niweze kukublock? Robert, ina maana mimi nimekuwa na kukasirisha kiasi cha kutaka wewe ni kublock? Nimeelewa sasa. Ni kwamba uhitaji mazungumzo yoyote na mimi. Ni kwamba nimekuwa tu ni mtu ambaye ninajipendekeza. Nilidhani kwamba kutokana na urafiki waliokuwa nao wazazi wetu, hata sisi pia tutakuwa ni marafiki. Lakini la hasha, sivyo ilivyo. Sitokusumbua Robert, nisamehe.
Sijasema kwamba wewe ni mzigo, lakini nimekusaidia kwa sababu umekuwa na malalamiko mengi sana. Mimi sijawahi kulalamika dhidi ya urafiki wetu namna unavyoenda. Wewe ndo umekuwa ukilalamika kila wakati. Maana yake ni nini? Kwamba huridhishi na jinsi ambavyo tulivyo marafiki. Na mimi sitaki kukulazimisha kitu chochote. Teddy, wewe ni mtu mzima, tena una exposure, umesoma nje, unajielewa na kujitambua. Sitaki kukupotezea muda wako. Katika akili yako nadhani umeshaamua chochote unachokitaka. Unaweza kuamua na kukitenda. Usijali kuhusiana na mimi, niko sawa.
Nisamehe kwa kweli. Sikujua kama hali ndivyo ilivyo.
Sia, nimekuita hapa kwa sababu sikutaka mume wako aje azungumze na wewe ukafikiri kwamba labda nilikuwa nakusaliti. Nimekuita niweze kukuambia kwamba nilienda ofisini kwa shemeji kuzungumza na shemeji. Ulienda ofisini kwa mume wangu kuzungumza naye? Mlikuwa mnazungumza kitu gani? Kwa sababu nikikumbuka katika kumbukumbu zangu, hunipigia simu kabla hujafanya kitu chochote, lakini safari hii umekuja kunipatia taarifa. Haya mwenzangu, hebu nipatie hiyo taarifa. Usije ukakuta umeenda kumweleza Frenki kuhusiana wewe maswala ya Teddy na maswala ya Robert. Huyo Robert mwenyewe hajakubali kumuoa mwanao na hataki hata kusikia hizo habari. Hebu nisikilize kwanza, wacha pressure. Nilienda ofisini kwa shemeji nikazungumze naye maswala ya Teddy kutaka kazi na sio maswala ya Teddy na Robert, kwa sababu hayo nimeshayaona yamekuwa magumu, na hata Teddy mwenyewe hataki urafiki kabisa na Robert. Anataka vitu viwe natural, na unajua wale watoto hawawezi kukutana na kuwa hivyo kutokana na namna ambavyo Robert alivyo. Kwa hiyo nilijitosa nikaamua kwenda kuzungumza na shemeji ili aweze kumpatia kazi. Ni hivyo tu. Kwa hiyo sasa kuna umuhimu gani wa wewe kuniita hapa kama tayari umeshafanya? Umeniita hapa mimi nije nifanye nini? Kumbe sasa hivi unaweza kufanya chochote unachokitaka eh? Eti Jakada. Sawa, nimeshakusikia. Ungeniandikia hata katika meseji na sio kunisumbua nije mpaka hapa. Mbona sikuelewi Sia? Mbona umepaniki kiasi hicho? Jamani, yalikuwa ni masuala madogo tu ya kazi. Sasa wewe ningekusumbua?
Huwa unaenda ofisini? Hapana. Nisamehe rafiki yangu kama nimekosea, lakini nilichokuwa naangalia ni Teddy asiendelee kukaa nyumbani. Amekwisha kaa muda mrefu. Nisamehe sana, sikujua kama nakukasirisha kiasi hichi. Huo msamaha wako kwa sasa hivi hauna maana yoyote. Ngoja nirudi nyumbani kwangu. Eti naomba msamaha. Wewe ni rafiki yangu, ulipaswa kuniambia kwanza.